Sasa hizi mimi natoka kwenye msiba. Si umekuja nikwambia niko kwenye msiba.
Ndio.
Tunatoka kuzika. Tumetoka kusema maneno haya. Kwa hiyo ujumbe serikali, viongozi we wa serikali, unakufa na mali unaacha. Kuonesha kufa ni kubaya. Sawa, kufa.
Nikubali.
Lakini kuna kwa kutamu ukikuandaa. Sasa haya, kuna mtu alitarajia spika yule bwana Ndugai alikuwa na walinzi. Mimi nilishawahi kwenda kule na kutolea mfano. Mimi bwana nilishawahi kwenda kule Kongwa.
Tunakaa hapa na Sheikh Hija Ngea, maeneo ya Kwembe hapa. Tunaongea sasa jambo kubwa moja ambalo natamani sana leo tuliongelee kuhusiana na maisha yetu sasa, kwa sababu sisi binadamu tuna ujanja ujanja, tukiwa hivi tunaongea hivi, tunapiga story, tunaweza tukacheka, tunaweza tukadhihaki, tukafanya nini, lakini tunajua kabisa tuna mwisho wetu ambao mwisho wetu ni mauti ambayo binadamu yetu atapitia. Na kwa kusema hilo, nataka leo tuongelee kidogo msiba wa huyu mtu ambaye amekuwa mkubwa kabisa nchini Tanzania, aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Bahati mbaya jana tumempoteza. Tunasema Mungu ametaka alilolitaka limetokea. Tunalia huko tunasonga mbele, lakini nikasema tuongelee kidogo msiba wake, lakini vile vile tuongelee kifo kwa ujumla sisi kama wanadamu. Shehe bwana, habari ya leo hivyo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyotujalia kufika katika muda huu. Na leo si kwa ujanja wetu, ila Mwenyezi Mungu ndo ametaka tufike. Tunasema alhamdulillah. Masala ya kifo mimi nitayatizama kwa mtizamo wa dini.
Okay.
Kufa, neno kufa, neno ni kitu kikubwa sana na kinasikitisha sana.
Kufa.
Hakuna kitu kibaya duniani kama kifo, lakini hakuna kitu kizuri kama kifo.
Hakuna kitu kibaya kama kifo na hakuna kitu kizuri kama kifo. Okay.
Kufa, kifo ni kiumbe.
Okay.
Yaani lazima ukutane nacho. Kifo ni kiumbe, lazima utakutana nacho. Wamekufa mitume na mpaka na sisi tutakufa. Lakini tukizungumzia kifo kwa taswira hii hapa, Mwenyezi Mungu mtukufu ametuleta hapa duniani, kuna kazi maalumu. Hiyo kwanza, ndugu mwandishi, uelewe.
Sawa.
Ni sawa sawa na mtu anaotengeneza gari alafu akatengeneza karatasi matumizi ya ile gari.
Okay.
Sawa eh? Ukiikosea ile utaua watu. Kwa hiyo Mungu sisi katuumba kutuleta hapa duniani, katuleta tuna kazi maalumu ya kufanya. Hakutuleta tuje kucheza cheza. Katuleta kuna kazi maalumu kabisa. Mojawapo ni kufanya ibada. Yaani Mungu katuumba sisi wanadamu, kutuleta hapa duniani, lengo kuja kumtakasa yeye Mungu mtukufu.
Kufanya ibada.
Hiyo ndo la kwanza.
Okay.
Pili, muje hapa duniani muje kuzaana. Sawa?
Sawa sawa.
Mukishafanya ibada, mufanye yote anayoyaamrisha yeye. Ndio lengo la Mungu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Mimi sikuumba majini na watu, niabuduni mimi Mungu. Kwa hiyo sisi tumeumbwa hasa kuja kumwabudu. Moja hilo. Lakini haya maisha unayoyaona haya ni njia. Yaani sisi tunapita, kuna sehemu tunakwenda. Tunakwenda wapi? Yaani mwanadamu yote anaoishi duniani kuna maswali matano ajiulize. Mimi ni nani? Na ninatoka wapi? La pili, Na hapa nilipo niko wapi? La tatu. Na uko ninakokwenda kuna nini? La nne. La tano, nikishakufa huko nikifufuliwa nikionana na Mungu nitasema nini? Mwanadamu akiyajua haya matano hatofanya upuuzi katika dunia. Sawa sawa, eh? Sasa basi, kifo, Mungu anaposema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila kullu nafsin, mpaka nyenyere wote wanakufa, kila nafsi itaonja kufa. Alafu maneno yanayotia uchungu ni haya, ndo tunakuja wa innama tuwafauna ujurakum, kila nafsi itaonja kufa. Kwa hakika hapo wa innama, si vinginevyo, tuwafauna ujurakum, Mimi nitaenda kukulipeni nyinyi ujira wenu mlioufanya hapa duniani. Maneno magumu hayo. Hayo maneno magumu sana, yanauma sana. Hapa kwenye ujira, ndugu mwandishi, pima we kama ulikuwa tapeli.
Ndio.
Wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, kila mtu nitaenda kumlipa ujira wake siku gani?
Ya kiama.
Maana yake sisi kuna safari lazima tukasimame katika uwanja wa hukumu wa Mungu. Yaani umeona serikali ilivyo hii, wana tabia kila miaka wanapiga sensa.
Ndio. Ndio.
Wanajua Tanzania tuko watu wangapi, unajua?
Ndio.
Basi Mungu sisi ataenda kutusimamisha katika uwanja wa uwanja unaitwa Araswatil Qiyama, uwanja unaitwa Araswati, uwanja wa Kiyama. Fayuhasibul khalqa, alafu atatuhesabu viumbe. Yaani anajua Hija, Isa, Ndugai, Mkapa, wote mpaka marais waliokufa na wenyewe watasimamishwa katika uwanja huo.
Mmoja wote.
Angalia maneno yalivyokuwa magumu. Wa innama tuwafauna ujurakum yaumal qiyama, kwa hakika nitakulipeni kila mtu ujira wake siku ya Kiyama, alafu nitakusimamisheni. Nikikusimamisha nitakuuliza we Hija, nilikupa uongozi uwe shekhe, uliongoza vipi watu ili nikupe ujira? Umeona kifo kilivyo kwa kibaya?
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kifo ni kibaya sana, lakini kifo ni kitamu. Kwa hiyo mimi Shekhe Hija nitaulizwa waumini wangu naendeshaje? Ndugai naye ataulizwa, alikuwa spika yule, naye ataenda kuulizwa, we bwana, mamlaka yote ndugu mwandishi unaona duniani hapa, ukiona mtu kawa spika, kawa waziri, ule waziri kapewa na Mungu.
Ndio, spika bunge. Ndio. Ndio. Okay.
Kapewa spika yoyote duniani.
Na Mungu.
Bwana Ndugai kafa, Mungu amrehemu, lakini ule uspika alipewa na Mungu. Kwa hiyo yule naye ana maswali ya kwenda kujibu kwa Mungu. Sisi wote tuna maswali. Wewe bwana Ndugai, mimi nilikupa miaka 60 alafu nikakupa na uspika. Wewe bwana, leo umeniletea jambo gani katika yale nilokuambia? Hili nayo ataulizwa. Kwa sababu hii dini tunazungumza si kifo.
Ndio.
Kwa hiyo sio yetu. William Mkapa rais wetu ataulizwa, John Pombe Magufuli, wewe ndo nilikupa urais kuongozesha Watanzania. Mbona wengine walikuwa wanakufa njaa, wengine wanamiliki mipesa vipi? Ndo wa inama tuwafauna ujurakum. Hilo neno mwandishi lishike sana.
Okay.
Mimi nitaenda kukulipeni kila mtu ujira. Ujira si unaujua?
Ndio.
Yaani mtu kafanya kazi unampa ujira.
Ndio.
Ndo Mungu kasema. Sawa? Ndo maana sisi tuna mashehe hatusemi sana, tuogopa kukunjua, lakini hakuna kitu kigumu duniani kama uongozi.
Okay.
Kuna shekhe mmoja anakutolea mfano, alipopewa ushehe wa mkoa anahadithia, basi alilia siku tatu.
Ndio. Ndio.
Unajua kilichomfanya alie? Sio ile yo wewe ndio shekhe wa mkoa. Wavuta bangi wote ataenda kuulizwa, bwana mkoa wa Dar es Salaam wewe ndio ulikuwa shekhe. Wavuta bangi ilikuwaje? Umeona hiyo dhima? Kwa yule shekhe alikuwa analia.
Okay.
Kama shekhe alikuwa analia wavuta bangi tu, vipi malaya?
Okay.
Vipi mateja? Wewe ndo shekhe, mbona watu walikuwa waswali? Umeona hiyo? Sasa yule shekhe alikuwa analia. Ndio maana hata viongozi muda mwingine usione wanaendesha magari, muda mwingine wale wanakaa ndani wanalia wale.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo mheshimiwa ndugu yetu bwana Ndugai, Mungu amemchukua. Lakini sasa sisi tuitizame dini hivi. Ndugai yapo aliyoyafanya ya kumridhisha Mungu. Mimi siyajui na wewe.
Sijui.
Lakini yapo aliyoyafanya ya kumkera nani?
Mungu.
Cha msingi sisi kama Watanzania tumuombe, kwa sababu sisi ni wanadamu. Wanadamu sisi tumeambiwa kila mwanadamu afanye ikiramu.
Okay.
Unaona yule, unaona Mungu alivyo. Yaani maneno yetu unaona yanapokuza.
Ndio.
Ukiwa una tabia kufanya ikiramu, watu watakufanyia ikiramu, watakutajia wema. Umeona eh?
Ndio.
Na Mungu ndo karuhusu watu wafanyiane ikiramu kwa sababu kuna maisha baada ya kufa.
Okay.
Mfano Ndugai mheshimiwa yule, Mwenyezi Mungu amlipe badala na amfanyie kila la kheri yeye na familia yake. Lakini yule umeona hao wanaoenda kuzika, serikali si ndio inakwenda?
Ndio. Ndio.
Serikali watu, unaona eh? Ili yule kifo chake kiwe kizuri, kifo chake na safari anaokwenda apokelewe na Mungu kiwema kabisa.
Kiwe kizuri.
Wale watu waliopata fursa kwenda kuzika wafanye mambo matatu huko, wamuombe sana dua, kwa sababu yule ndugu yetu Tanzania mwenzetu, spika wetu yule.
Okay. Ndio. Ndio.
Pili, wamtolee sana sadaka,
Okay.
wamtolee sana.
Sadaka.
Hakuna kitu kinachopokelewa kwa Mungu dua kama sadaka, hakipo.
Na Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwanza katika rehema ya Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Unaona maneno ya Mungu? Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Mungu ni msamehevu. Kwa hiyo wale ili asamehewe wale waimbe wafanyeje, lakini wamuombe sana dua. Tena wakeshe kule kuomba dua.
Sawa sawa.
Sasa wenzetu wanakuwa mapombe, si ile si ya kidini, haitaki jamaa. Ile kukesha watu walewe wanampalia makaa kwa sababu kuna safari ya kwenda kuonana nani
Okay. Mwenyezi Mungu.
kule, wamuombe kweli, waje wachungaji wa kila aina wakeshe kuomba, ndugu yetu ametutoka, kwa sababu kuna safari ya kwenda kuonana na Mungu na kwenda kulipwa ujira wema alioufanya. Lakini pia ataulizwa, bana, mimi nilikupa miaka, alikaa miaka mingapi? 10, sijui 18, sijui 10 na ngapi, kitu kama hicho, akiwa spika.
Ndio. Akiwa spika hiyo.
Hii miaka nilokupa yote kutumikia Watanzania, hujadhulumu? Ataulizwa hilo, kwa sababu dhuluma haramu, kama unavyoona kuzini.
Okay.
Sawa eh? Hujakula riba, riba haramu, Mungu kakataza yoyote ile
Riba ipi haramu? Hata ile ambayo nakukopesha 10,000 unalipa 12,000.
haramu zaidi hiyo
Okay.
riba ni, na hii ndo twasema, na hapo ndo kwenye mambo
Haramu. Okay.
hakuna kitu haramu shehe kama riba. Nikikutolea falsafa ya Mungu alivyosema kuhusiana na riba, shehe hutokopa tena we.
Okay.
Ataulizwa swali hilo. Ehe, Watanzania uliwahudumia vipi? Maswali hayo ataulizwa. Sasa ili yawe machache kule kiyama kwa Mungu, watu wamtolee sana sadaka. Sasa sadaka yenyewe isiwe pombe. Kama kuna makanisa wamjengee, kwamba bwana twajenga sisi hili. Kama kuna misikiti, watoto yatima, wajane, bwana Mungu twatoa sadaka hii. Na yule bwana spika anakuwaga maskini.
Hapana. Hapana.
Spika anaweza kuwa maskini kwa kuwa yule spika ana mimali, ile mimali waitoe kwa ajili ya Mungu.
Hapana. Okay.
Sawa? Wajenge misikiti, wajenge madrasa, watoe mayatima. Mungu mja wetu aliyoyakosea, aliyoyafanya kwa kukosea sisi hatujui. Mungu msamehe, ndo tunatoa. Wallahi atapata maisha mazuri.
Okay.
Sawa eh? Mwisho
Hii hapa inaniumiza kichwa. Yaani kwamba kwa mfano mimi babangu amekufa na mali zake nizitoe sadaka nisizimiliki. Unajua mali zinavyouma za kutoa labda za mzazi wako au labda ndugu yako fulani uzitoe tu badala uzikumbatie. Na watu tunaonaga wanagombaniana mali.
sasa nakuuliza mimi swali zuri. Hakuna mtu mwenye chake hapa duniani, hayupo.
Okay.
Ukitaka kujua hilo, Mheshimiwa Spika Bwana Ndugai sikafa, anamiliki mapesa, magari, majumba, mambo ya kila aina anayo eh.
Ndio. Ndio.
Unaona kule kaburi anaenda kuzikwa japo na tairi
Hapana. Hapana.
kuonesha si zake.
Okay.
Na si ana watoto yule, si ana mke, na yule mke naye si atakufa, ataenda kuonana nani?
Ndio. Ndio. Mungu.
Na huyo mke si amezaa watoto, au watoto watakufa, zile mali wataziacha, atalisi mwingine, atalisi mjukuu wake, na mjukuu naye si atakufa, atalisi mjukuu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo za nani wewe unavyoona hiyo?
Lakini za Mwenyezi Mungu za hapa hapa duniani tu.
Ndo Mungu kasema sasa zitoeni swadaka kwa sababu za kwake.
Okay.
Tajiri yoyote naona nisikia hapa, mimi nawapigia sana kelele matajiri. Sio kuwa siwapendi, matajiri ndo wanafanya hii nchi iwe vizuri.
Ndio.
Matajiri watoe sana swadaka kwa sababu sio zao.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Mimi hata ningepata fursa ya kwenda huko Dodoma, wangenipa mic ningesema, jamani imbeni, lakini mtoleeni swadaka apate maisha mema.
Ndio.
Kwa sababu hata watoto wakisema tusitoe, na wao wanakufa.
Okay.
Maviete, madhahabu, mani watayaacha na yale masuti.
Mwisho wa siku wote lazima tufe.
Wataoa watoto nao watakufa. Mali si zako, za Mungu. Ndio maana Mungu anasema wa amfiku, tena amri, toeni mimma razaqnakum kabla an ya'tiyakum ahadakumul mauti.
Okay.
Ni aya mzito sana hii mwandishi. Hiyo aya unajua Mungu anasemaje? Wa amfiku, toeni. Maana yake ni amri ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Mutoe vipi? Mimma razaqnakum, sio vyote. Mungu akusema toeni vyote. Mimma razaqnakum, katika vile tulivyokuruzukuni.
Ndio.
Sawa? Mimma razaqnakum, toeni vile tulivyokuruzukuni vichache. Kama una milioni 600 toa, muda unao kidogo nikutolee hilo darasa.
Ndio.
Mimma razaqnakum, vile tulivyokuruzukuni, kabla an ya'tiyakum ahadakumul maut, kabla muda wenu haujamfikia nini?
Mauti.
Umeona maneno ya Mungu yanavyokwenda fasaha.
Ndio.
Ndugai na sisi na mimi na wewe na mashehe na matajiri wengine watoe kabla hawajafanyaje?
Hajafa.
Kabla hujafa toa, ndo amri ya Mungu hiyo.
Okay.
Sasa hapa si twaongea na jamii zote, eh?
Ndio.
Wakristo wanakiri kwamba kuna kiama wataonana na Mungu, alafu wataulizwa.
Ndio. Ndio.
Waislamu wanakiri kwamba kuna kiama wataonana na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Mungu aliyotuumba sisi anasema wa anfiqu, toeni, mimma razaqnakum, vile nilivyokuruzukuni. Kwa hiyo watoto wajue kwamba baba akafa hajajenga msikiti au madrasa, ngoja tumjengee. Na sisi tumeruhusiwa katika Uislamu, baba akifa nyinyi watoto mtoleeni sadaka, chimbeni kisima. Tena sadaka yenyewe jalia. Ndio maana nasema pale pasipikwe pikwe tu mibwabwa wakanywa, wajenge kitu ambacho yeye kafa, yeye sababu zinakwenda kule kwenye kaburi.
Okay.
Yaani huku duniani kama kisima, watu wanachota maji wanakunywa, sababu zinakwenda kwake.
Ndio.
Huoni kama hiyo raha?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kwa hiyo kufa ni kubaya, lakini kufa ni kwa wale wanaotengeneza.
Kuzuri. Okay.
Sasa kabla kwa nini ukitoa kabla hujakufa? Kwa sababu fayakula, mtu anapokufa wanasema hivi, nichelewesheni kidogo, fa aswadaka wa akum minaswa, nikatoe sadaka afu niwe miko. Hivyo ushakufa utatoa sadaka tena?
Hapana.
Ndugu mwandishi, mtu anapokufa, mtu yoyote anapokufa, Mungu anamletea skrini mfano wa ubao.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Anamletea mfano wa ubao. Alafu anakuonesha toka siku unazaliwa mpaka unakufa yale uliyoyafanya. Hilo unalo hilo.
Hapana, nilikuwa sijui.
Sasa hilo chukua na media wasikie. Mungu mtu anapotolewa roho anamuonesha toka siku kazaliwa mpaka siku anakufa.
Okay.
Kwa hiyo anakuonesha umezini mke wa fulani, umekula riba, umeongopa, umetapeli, umeua. Yote anakuonesha, tena anakuonesha live. She Mungu anatisha. Hivyo hawa matajiri wasikie vizuri. Kama walipata mali zao kwa kudhulumu, kazi wanayo. Tena wanaoneshwa, bwana wewe ulidhulumu eka za mtu eka 500 ukasema za kwako, kumbe za wananchi. Sawa? Wewe ulikula riba za maskini. Wewe ulikula mali ya mayatima. Wewe watu walifa. Kwa hiyo unaoneshwa wale, yule Israeli anatoa roho huku unaona. Ndio maana mtu anapokufa, shehe wangu, hatari. Mwingine anakufa macho anatizama juu, anatizama roho wakati inaondoka.
Okay.
Sisi tushaenda kutoa maiti uvunguni, ile kikakika ile tikatika ya kufa, kafia uvunguni.
Ajificha.
Tikatika ile ya kufa ile.
Akimbia kifo.
Na kifo hakikimbiliki. Kwa hiyo sisi kufa ni kutamu, lakini kufa ni kubaya. Ndio maana mimi nafurahi sana hii serikali ilivyo. Akifa kiongozi mwenzao zaidi ya siku 6 mara wanamuombea huko, wale wanajua wale.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Sema tu wanaimba wanafanyeje, miswadaka haitoki. Swadaka zikitoka watu wanalewa. Ikitoka ile mipesa sio katika msiba, hapafai kulewa shehe, kifo kitu kibaya sana. Hivyo leo Watanzania wote tumuombea yeye dua, lakini tumuombee na sadaka itangulie, sio watu wakalewe kule. Wakilewa ndo anampalia. Wewe bwana, zile mali zako watu wanalewa huko, watu wanatongozana, wengine washalewa wanakojoa ovyo. Unaona sasa, si anaoneshwa?
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo kufa ndugu yangu ni kubaya, lakini kufa kutamu. Kufa kubaya, mtu alikuwa mwizi, mtu alikuwa muongo, mtu alikuwa tapeli, mtu alikuwa hivyo, mafikio yake yanakuwa. Lakini umepewa uspika, umepewa uwaziri, umepewa udiwani, umepewa shekhe wa kata, umepewa shekhe wa mkoa, ukawa una huwezi kuwatizama wote, kwa sababu watu wanashindwa kuelewa. Huwezi kuwa kiongozi ukahudumia watu wote, sio kweli.
Kweli kabisa.
Kwenye nyumba tu mtu na watoto wawili na huwezi kuwahudumia wote. Unaweza ukanunua viatu vya mtoto wa shule leo, huyu mwingine mwezi ujao, ndio utaweza nchi nzima.
Hapana.
Kwa hiyo kule kutekeleza ni amri, utekeleze katika 100%, japo 30, kesho 10, kesho 10, kwa sababu ndo kazi yako. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo amekufa ndugu yetu, Mwenyezi Mungu ampe kheri, lakini pia watizame sana jambo la kutoa.
Sawa.
Mimi wangekuwa ananisikia ningewaambia toeni sadaka, tafuteni mayatima huko. Kama huko hakuna waje huku kwetu. Sisi hapa kwetu tuna watoto 19 shehe wangu.
Okay.
Tuna watoto tunawatizama, hatuna tunachowapa, lakini hawa watoto wenzao, wanafunzi wenzao, wazazi wa madrasa hizi wana tabia kila mwisho wa mwezi wanaleta 500.
19. Ndio. Okay.
Tutaleta 500 500, tukikusanya zikifika 20,000 twampa mtoto mmoja.
Okay.
Siku za nyuma tulikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani natangaza msikitini, jamani wale yatima yetu mwaka huu tuwahudumie wawili, tunawashonea nguo wale watoto wa kike na wao wanavaa na wenzao. Umeona? Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo tunawahusia viongozi, maspika, mawaziri, kufa kupo, kufa kuna uma. Na hii dunia, kuwa waziri, kuwa shekhe, Kuwa padili, lazima utaonana na mkono wa Mungu. Utaonana tena tena.
Na mkono wa Mungu, kwa sababu unaongoza watu.
Basi tuwe tunaomba dua sana tufe vizuri. Wengine wanakufa vibaya mabarabarani, huoni kama hiyo ni hatari? Sasa nikwambie kitu, hakuna kitu kinamfanya mtu afe vizuri anastirika kama swadaka.
Okay.
Unajua swadaka kwa nini watu hawapendi kutoa? Inauma.
Okay. Inauma.
Kwa sababu unatoa kitu kile, tena swadaka yenyewe asitoe vitu vilema. Hata Biblia simekataza hiyo. Sadaka inatakiwa itoke sadaka iliyonona. Mungu hataki sadaka vilema, anataka sadaka.
Ndio naona.
Na Mungu anasema vile vile, huku kuna maneno anasema inna Allaha jamilu, Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda vitu vizuri.
Hey, ile yenyewe unaipenda na wewe.
Ndo utoe. Umeona vizuri eh?
Kweli sadaka ni ngumu.
Ndo maana Mungu anaipenda zaidi kwa sababu unatoa kitu. Lakini sasa kuna maneno mazuri sana Mungu katuambia sisi.
Ndio.
Mungu anasema walladhina yunfikuna amwala, maneno mazuri sana. Na hii klipu ishawafikishie sana hao matajiri. Walladhina yunfikuna amwalahum, Mungu katubembeleza sana. Walladhina yunfikuna wale watu ambao umeona yunfikuna kule kutoa, wale watu ambao wanaotoa amwalahum fi sabili, mali zao katika kupigania dini, yani dini ya Mungu iende sawa.
Ndio. Ndio.
Wale watu ambao wanaopigania, wanaotoa amwalahum, mali, amwala shehe ni mali, mali shekhe, fi sabilillahi, katika njia ya Mungu, mayatima, misikiti, sijui, yani vitu vya dini, unaweza ushanifahamu eh?
Ndio. Ndio.
Wale Mungu anawaambia hivi, kamathali ladhina, kama vile wale watu, yani mtu anayetoa mali zake kwa ajili ya kupigania dini, Mungu kachukulia mfano sawa sawa na mkulima anapanda punje tatu za mahindi zinazoota ngapi?
Okay. Nyingi.
Eh?
Nyingi.
Unaona Mungu alivyotubembeleza?
Nyingi. Ndio.
Yaani kaimiza sana. Ukiona mfano mtu kaleta sadaka ya mbao za kupaua labda mbao 70.
Ndio.
Mbao 1 2 3 4 zimefika 70.
Ndio.
Sasa Mungu katolea mfano katika Korani, mtu anayetoa moja katika mali yake sawa na mtu aliyopanda punje moja ya mchele zinaota ngapi?
Nyingi.
Akatoa 10.
Zaidi maana.
Ndio maana Mungu hakuna kitu anachokipenda kwa mwanadamu kama kutoa.
Sio.
Kwa sababu umetoa kile chako, kumbe wewe hujatoa, wewe umezidishwa.
Okay.
Sawa? Yaani mfano mtu katoa kapeti, nyumba iwe na kapeti, katoa bati, katizama mayatima 20.
Ndio. Ndio.
Wewe bwana, wewe hujatizama 20, yani wewe Mungu anaenda kukupa zaidi ya sijui mia ngapi sijui.
Okay.
La mwisho, tujitengenezeni safari yetu ya kufa. Safari yetu ya kufa iwe tamu. Mimi napiga vita sana wale wanaofutulisha mwezi wa Ramadhani. Yaani tajiri anaenda kufutulisha ukumbi wa Diamond Jubilee. Wale wanaokuja wana V8, maplano. Wewe unafutulisha unajipigia kiki. Eh?
Ile naelewa.
Unafutulisha wanakuja mijitu pale na miprado, ina mi V8, madiscover, ma Range Rover. Hao wanafuturu pajala kuku tu miftari inamwagwa. Kumbe kufutulisha matajiri wanatakiwa waje kama huku kwetu. Si umeona kulivyo huku?
Ndio.
Sawa?
Huko hata sifa upati, ni watu tu wanakuombea Mungu.
Allah, wanaofuturu huku ni masikini kula shida. Wewe ndo unapata. Lakini unasikia leo mtu kafutulisha, si wataja ba. Leo kumefutulishwa katika ukumbi wa nini Kilimanjaro. Ukumbi kukodi milioni 40. Wanaokuja waoni watoto ba, unakuja watu wanipa. Tena wengine masuperstar ndo wanakuja kufuturu. Sasa wewe anakuja kufuturu mtu pale ana msafara, ana gari ya milioni 600, anafuturu nini? Yeye kakwambia wewe maskini. Faida ya kuwafutulisha watu mwezi wa Ramadhani, futulisha masikini. Piga simu, bwana Sheikh Hija, mimi ninakuja nataka watu 600 huko. Tutajaza watu hapa vilema, watu wa kila aina hapa wanataka kufuturu. Ndio unapata. Kwa hiyo Mungu anataka watu waitengeneze safari yao ya kufa iwe tamu. Wafuturishe lakini maskini. Watu tizame sisi mashehe tuna hali ngumu. Nyumba za Mungu hizi shida. Sasa hizi mimi natoka kwenye msiba. Sasa umekuja nikwambia kwenye msiba.
Ndio.
Tunatoka kuzika. Tumetoka kusema maneno haya. Kwa hiyo ujumbe serikali, viongozi we wa serikali, unakufa na mali unaacha. Na mali tutoe mfano. Rais wetu aliyokufa nani?
Sasa hivi imetoka Magufuli, kuna Mkapa nyuma yake.
Huyu Magufuli. Magufuli.
Alikuwa ana walinzi, ana mali, midege kanunua, sawa?
Ndio.
Siji ni nini mambo mengine. Haya, kafa kazikwa japo na bawa la ndege.
Hapana. Hapana.
Kazikwa na maviete.
Hapana.
Maana yake kila kitu tunaacha hapa hapa.
Hapa hapa.
Benjamin Mkapa aliyoyafanya wewe haoni, kajenga mashule, mabarabara, kazikwa japo na nini?
Ndio.
Na bunduki kazikwa nayo.
Hapana. Hapana. Hapana.
Haya, sijui nani. Yaani ile safari ilivyotamba basi hakuna rais wala shekhe. Mashekhe wanazikwa na sanda tu. Nikutolee mfano. Sanda, unajua sanda?
Ndio.
Tunaozikiwa Waislamu, unajua sanda?
Ndio, ndio.
Sanda imeuzwa ghali 100,000. Tajiri gani ulimuona wewe aliwahi kuweka sanda, kuweka panzia?
Hapana.
Kuonesha kufa ni kubaya. Sawa? Kufa lakini kuna kuwa kutamu ukikuandaa.
Ni kubaya.
Sasa haya, kuna mtu alitarajia spika yule bwana Ndugai alikuwa na walinzi. Mimi nilishawahi kwenda kule na kutolea mfano. Mimi bwana nilishawahi kwenda kule Kongwa.
Okay. Okay.
Sijui yupo katika wilaya gani ile, nikaamba hiyo ndio nyumba ya mheshimiwa hiyo.
Okay.
Ina mambo ya kila aina. Uwani amepaki magari kama mikate. Sawa? Lakini haziki japo na taa. Kusema jamani huyu twampenda sana, na hapa duniani hakuna mtu anayempenda mwenziwe katika kufa, hayupo. Yule bwana si ana watoto?
Ndio.
Kwamba mtoto wa mheshimiwa spika anasema jamani mimi kwa kuwa nampenda sana kufa na babangu, yupo.
Ah, wapi?
Kufa ni peke yako na mali kitengeneza mambo mazuri yatengeneze peke yako ukiwa hai.
Ukiwa hai.
Sawa? Kwa sababu kuna maneno anasema ya Mtume, anasema la yablughu ummati illa 60. Mimi umma wangu, yani sisi watu wa karne ya sasa hivi tumezidi sana miaka 60
Ndio. Okay.
au 70. Famazada, ukiona mtu kazidishiwa umri ana 78, 79, fahadiyatun minallahi, hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni gift. Umeona mtu kuzidi tena miaka 80, 90, 98, 120, ukiona kazidishiwa ndio ile fahadiyatun min, ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa hiyo fanya wema.
Mwenyezi Mungu.
Fanya.
Wema.
Serikali naiambia tunaiomba. Wanapokufa hao wakubwa wenzao, sisi huku tu watu wazikana leo kafa mtu kwisha. Wawe wana tabia ya kuwaita watu kwenda kukesha.
Ndio.
Akifa Mkristo pale kama hivyo, kafa wewe mheshimiwa Ndugai, ndugu yetu yule bwana, mimi nilikuwa nafuatilia fuatilia kidogo, nilikuwa ana msimamo yule, sawa eh?
Ndio. Ndio.
Alikuwa na msimamo sana yule bwana, alikuwa hatakigi kona yule, wewe kaa chini, kaa chini, ushaelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Sasa unaona, kwa hiyo watu watajazana huko, waitwe wachungaji kutoka kila kona kumwombea maghfira yule, sawa sawa. Na kifa kiongozi wa Kiislamu waitwe mashehe kutoka kila kona, papikwe na mipesa itoke kumwombea yule nini shufaa, kwa sababu hata hiyo migari kibaki hazikwi nayo. Sawa sawa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo huu ndo utaratibu, ndo kufa.
Kuna swali moja ambalo mimi huwa najiuliza kwanza, hivi sisi tunajua tutakufa. Najua utakufa Sheja, mimi najua nitakufa. Kwa nini kifo kinapotokea huwa hatuzui, yani ni kama tunafikiaga kukufuru, tunalia sana. Kwa nini inakuwaga hivyo wakati tayari tunajua kabisa kufa lazima tufe tu?
Haya, kufa hakuzoeleki, na Mungu alishasema hilo neno. Unajua shehe, hakuna swali utauliza katika dini watu wakakosa kujibu, halipo. Yote hapo na yote yanajibiwa. Kuna shekhe mwenzangu simtaji hapa, yeye ana majina mengi, moja katika jina lake anajiita yeye ndo jumba la majibu.
Okay.
Ushamfahamu eh?
Hapana, si okay, ni vizuri.
Dr. Sule anajiita kwa sababu yule ni mwanahistoria yule bwana yule.
Jumba la majibu. Okay.
Bwana msomi sana yule.
Okay.
Anajiita jumba la majibu. Dini, ukishakuwa mwanadini kunakuwa na mambo yashajibiwa.
Ndio.
Kwa nini kifo hakizoeleki? Hakizoeleki. Mungu anasema wala nabuluwannakum min shay'in minal khufi wal ju'in wa naqsin minathamarati. Aya imekaa kama hivyo. Wabashiri swabirina alladhina idha asabahum musiba ndo qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya hii Mungu anasema nitakupeni mitihani, wala nabuluwannakum min shay'in, nitakupeni mitihani ya kila kitu kwa vitu. Ushaelewa hapo? Unajua maana ya mtihani? Yaani Mungu atatupa majaribio, ndio maana kufa kuzoeleka. Kwa vitu min shay minal khofu. Unajua hakuna ugonjwa mbaya kama hofu.
Okay.
Na Mungu kaitaja hofu minal khawfi wal ju'i, na njaa.
She, njaa ni mtihani. Njaa inazoeleka?
Hapana. Hapana.
Unamsikia mtu anapewa bunduki anaenda kumuua mtu, njaa ile. Sawa eh?
Kweli.
Ni njaa ile. Bwana muweni huyo, kuna milioni 80 hapa anatuchelewesha. Ndio anakufuata, anakupiga risasi, wakiona vipi wanaenda kwa miamba na kutandika jini, unakufa. Njaa ile, na majini wapo, usiende huko.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Minal walju'in, njaa ndo sana. Njaa izoeleki kama unavyoona kufa.
Ndio.
Wa naqsi wa thamarati, na matunda. Yaani Mungu atakupeni mtihani. Unasikia miaka ya zamani mtu analima eka mbili gunia 100. Sasa hivi ipo hiyo.
Ndio. Hapana.
Mikorosho inazaa, maepo. Sasa hivi kila kitu kina, basi yule ni Mungu kasema.
Okay.
Kwa sababu unavyoona viazi vinapungua, matunda yanapungua, si ndio tunakufa sisi tunarudi kwa Mungu.
Ndio.
Yaani kadiri hii dunia inavyokwenda ndo kadiri vitu vina mapera sasa hivi hamna, nazi sasa hivi nani anapika wali nazi, harage la kukata nazi, wali nazi.
Pungua. Hapana.
Mifuta tu mafuta ya 500 cha tayari vitu vinapungua, wathamarati na matunda. Matunda sasa hivi yanapungua, yamekuwa ghali. Zamani tulikuwa tunanunua embe dodo shilingi 100, sasa hivi inauzwa 2000 kwa ule uhaba wa kutokuwepo.
Ndio.
Wathamarati wabashiri swabirina, lakini wabashirie wawe na subira na kifo. Kwa hiyo kufa hakuzoeleki. Kila siku watu wanakufa, lakini sasa cha ajabu watu wanakufa leo, akishamaliza wakilia kesho anarudi tena baa. Sawa eh? Lete kama tulivyo, kwa sababu kule kufa hakuzoeleki.
Okay.
Kufa kunauma, kwa sababu sisi wanadamu tulivyoumbwa na Mungu hatupendi kupungukiwa. Ndio maana ile aya imesemaje? Wabashiri swabiri, wabashiri wawe na subira, mnayofanya mimi Mungu. Kwa hiyo akifa mtu kuwa na subira, yakipungua matunda kuwa na subira, ukiwa na njaa kuwa na subira.
Ndio.
Shaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kufa hakuzoeleki.
Ndio. Okay.
Si umeona wewe mheshimiwa leo amekufa huko, watu watajazana huko, watalia.
Ndio.
Baada ya wiki wale watoto watachukua ile maplado, watatafuta matu wa makoo, watakunywa nini, watalewa, nyeje na mambo kama hayo, kama walevi, kama sio walevi watafanya hiki, watamuombea dua. Unaona?
Ndio.
Ndo Mungu alivyotuumba sisi, kufa hakuzoeleki.
Okay.
Na
Ni vizuri tu tunajifunza nini kila tunapohudhuria misiba, kwa sababu kila siku tunazika. Kama sasa hivi unasema hata wewe mwenyewe umetoka msibani, nilikuwa nakusubiria hapo. Tuna msiba wa kitaifa kama hivyo. Pale unapohudhuria msiba, nini tu tunajifunza sisi ambao tunabaki, tunaendelea kubaki muda ule?
anapokufa mtu tumeambiwa wakafa bil mauti alwaidha, inatosha umauti kuwa ni mawaidha. Kwamba hata wewe nikutolee mfano,
Ndio.
Mheshimiwa Ndugai
Ndio.
namna alivyo katika nchi hii, ukubwa wake, mali anazomiliki, anavyofahamika nchi za nje, halafu amekufa pap. Wewe wanu uone mazingatio hayo? Uone kama kuna kitu cha kujifunza kwamba kumbe mimi hata niendeshe midege, niende London, China, matokeo yake mimi nakufa kwenye udongo, tena dhalili, tena dhalili kabisa.
Sana.
Hakuna manake pale watu watafukia, wakimaliza watamwacha hapo hapo. Maisha yanaenda. Kwa hiyo kufa, kujifunze kwamba unakufa, lakini kubwa, baada ya kufa tunaenda kuonana na Mungu. Baada ya kufa.
Tunaenda kuonana na Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mimi nijifunze kitu hapa, ninachotakiwa nijifunze kwamba kufa kupo. Kafa Ndugai, sio Ndugai si spika, kafa rais. Si tushazika marais wetu hapa.
Ndio.
Kuna msiba mkubwa kama wa Bwana Mkapa?
Hapana.
Kuna msiba mkubwa kama Bwana Ali Hassan Mwinyi?
Hapana.
Ali Hassan Mwinyi kafanya mangapi nchi na wewe unayajua. Lakini kafa. Tena yule bwana ana watoto na watoto marais, ana mali, ana nini, hija, shekhe na lakini sikaondoka.
Ndio.
Na sasa hivi tushasahau. Kwa hiyo kuwa utakavyokuwa, matokeo yake unaenda kuonana nani?
Mwenyezi Mungu.
Cha kujifunza kwamba kwa kuwa huyu kafa alikuwa anamiliki mabilioni ya hela, mimi ninayekula miogo ya kukaanga na baki. Kwa sababu kafa rais wetu Mwinyi, kafa Nyerere huko, kafa Mwinyi, kafa hao wote watu wakubwa wa nchi, mawaziri, kina nani, leo kafa huyo Magufuli, kafa Ndugai na watu wengine ambao hatuwezi kuwataja.
Ndio. Ndio.
Lakini umeona walivyozikwa wale baada ya kufa kwao, unaona maisha si bado yanaendelea.
Ndio.
Lakini wale bado wanataka kwenda kuonana na wakaoneshe yale walioumbiwa na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Bwana, miaka 80 nilikupa, umekula au umepanda midege, haya mimi umeleta nini? Sasa kile utakachoenda kuuliziwa kijifunze kile.
Okay.
Kafa rais wa nyumba 10 10 unabaki.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Anabaki.
Hapana.
Yeye alikuwa analindwa, chakula kinapimwa, kinatolewa China, kinatolewa Ikulu na nini, ghasia kafa. Sisi tunaokunywa maji yanatoka kwenye mifereji.
Tupo njia moja.
Eh?
Njia moja, sijui.
Sasa hiyo sio huyo, afe huyo, afe sijui Mo, natolea mfano, afe tajiri yoyote afe. Hawa matajiri wetu wanachomiliki, si unajua?
Ndio.
Wanamiliki mabilioni ya makampuni, sawa?
Ndio.
Lakini huwezi kusikia kafa kazi kwa na kiwanda chake cha ngano, usikio eh?
Hapana, hiyo haitokei.
Na itoke kwa sababu gani? Vile vitu vya Mungu, sisi wote kwa Mungu na tunarudi.
Kwa Mwenyezi Mungu.
La mwisho nimalizie, matajiri wote wa Tanzania wote wanaotusikia, tujitahidini kurudi kwa Mungu kwa kutoa.
Ndio.
Ibilisi swali yeye ala kuogopi, funga wala kuogopi. Ibilisi anamuogopa mtu mwenye kutoa, anamuogopa kweli kweli.
Akiwa kumejikana nafsi yako. Unajua mali yako inapendwa na nafsi yako sana.
Namtaja kwa wema hapa, kuna mtu zamani wakati tunafanya kazi ya dawa, mimi nilifanya kazi ya dawa na wahadhiri wakubwa wale nilifanya.
Okay. Okay. Okay.
Tulikuwa yule amiri wetu bwana mmoja alikuwa anaitwa Dr. Ayubu Kurunge, namtaja, wakiwemo kina Sule, tushahubiri nao wale wote wale.
Okay. Na sura kina Mazinge. Okay.
Yule kundi letu sisi lilikuwa linaitwa Hidma Da'wati Islamia, sawa eh?
Ndio.
Yule amiri wetu yule Dr. Ayubu alikuwa ana urafiki na yale mabasi ya Abudi.
Okay.
Sisi tunaenda kumtangaza Mungu vijijini, tulikuwa tunaenda Morogoro, sijui Mbeya, wapi, sawa, kumtangaza Mungu.
Ndio. Ndio.
Basi huyo Azizi Abudi alikuwa na tabia moja, mashekhe wakiwa wanaenda kumtangaza Mungu waende bure, miaka ya nyuma, lakini kama 8-9 iliyopita, sawa.
Okay. Ndio.
Basi si unajua watu wahubiri wanapoenda kutangaza Mungu wana mivifaa ile misupika minini, sawa.
Ndio. Ndio.
Basi sisi twatia kwenye yale mabuti ya Abudi bure, na pia hamna kuwalipa nauli.
Okay. Okay.
Tukiwa 20, 10 twaenda huko Mbeya, Mwanza, Morogoro, wapi. Tukifika yeye na bwana mmoja sijui kama Alisaidi yule, yale mabasi ya Alisaidi yule, tulikuwa twatia vitu bure, sisi twaenda kumtangaza nani?
Ndio. Mwenyezi Mungu.
Anasema hizi mali za Mungu, nyinyi mwafanya kazi ya Mungu, nendeni. Kwa hiyo tukifika kule free, tukishafika huko tena kwa majukumu ya watu wengine tena huko. Lakini sisi tulikuwa haya, sisi kesho kutwa tunakwenda Shinyanga, tieni vitu kwenye Abudi. Unaona yule alikuwa anafanya kazi ya Mungu yule.
Ndio.
Umeona yule?
Ndio.
Sasa ile dini, ile kustiri dini ya Mungu, na we Mungu anafanyaje?
Anakustiri.
Umeona Mungu sisemi kwa kapata mabasi mengi kanunua baada ya kufanya hivyo labda na pesa zake, lakini ile aya inarudi pale pale. Ukitoa kwa ajili ya Mungu, ukiwa unafanya kazi ya Mungu, Mungu naye anakupa mfano wa yule mkulima.
Okay.
Umeona vizuri eh? Kwa hiyo ndo hayo na mengi ya kusema yapo.
Sawa, tutaendelea kwa muda mwingine, lakini kwa sasa tushukuru kwa haya machache ambayo tumeongea. Labda unaweza kuwaaga watu, watajie namba ya simu, mawasiliano, hapa mnafanya nini?
Kabla ya kuaga,
Ndio.
maustadhi bado tupo kwenye dimbwi baya.
Kweli.
Bado
Kwenye dimbwi la.
tupo kwenye dimbwi baya. Tunasomesha dini kwa hali mbaya sana.
Okay.
Nikisema sana sana, na kutolea mfano bwana.
Ndio.
Leo umeona leo sisi mashehe hapa kama hakula ndo tutakula msibani.
Ndio. Okay. Kweli sana.
Mungu akakataza kuongea uongo, sisi tunasema kweli.
Ndio.
Mpaka saa hizi hapa Allah akitaka ndo watu wanaweza wakawa wamekula kwa msibani.
Ndio.
Tena nimetoka mimi na wanafu na wale maustadhi wangu.
Okay.
Lakini jioni tuko madarasani tunasomesha dini. Tuna hali hiyo. Na sisi watu tunaalikwa kwenda hizo kwenye hizo madrasa, yani kwenye makongamano, twapata shida sana usafiri.
Ndio.
Twawaasa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kutoa kusimamia dini zao. Maisha yanaondoka haya. Kwa sababu kila unavokuwa, kadiri unavokuwa ndo unalisogelea kaburi. Kadiri unavokuwa ndo unalisogelea.
Kaburi.
Kwa hiyo tunawaasa Waislamu kwa ujumla watu tizame hali mbaya. Twasomesha dini, twapenda kusomesha dini, hatuwezi kuacha na pakwenda kulalamikia hakuna.
Hakuna.
Kwa hiyo tunalalamikia kama hivi kwenye media. Nyinyi waandishi, nyinyi Mungu akupeni umri mrefu.
Ngoja kwanza Sheikh, tumekuwa tukiona ukiongea haya, lakini tukija hapa tunaona upo kwenye Masjidi nzuri, msikiti mzuri mkubwa. Tunajua labda na wewe kidogo maisha fulani unayo, lakini unaongea kwa ajili ya kujishusha kwa sababu Waislamu hamwambii kujikweza. Sio kwamba una pesa lakini unaongea kwa ajili ya kufundisha watu.
Shehe,
Yaani tuseme maisha yako kwani yakoje?
mimi maisha yangu nikikupa wewe siku moja huyawezi. Maisha nayoishi mimi siku moja wewe huyawezi.
Okay.
Kwa nini? Kwanza hatuna kipato cha kusema kwa siku tunaingiza 20,000, hatuna.
Okay.
Itokee tu tuna ofisi ya dua, nafanya dua, akitokea mtu twafanya dua pale, napata 30,000, 40,000, na kwa wiki inaweza ikapatikana siku moja. Sasa kwa sababu sisi tunafanya dua ile kitakwa, hatujajitangaza kwenye mamidia kwamba tunapeteza majini, tunafanya, ijapokuwa majini tunawafahamu na tunajua, lakini hatujajitangaza kufanya hizo kazi, lakini tunafanya dua za kila aina.
Okay. Okay. Okay.
Sawa sawa, eh? Lakini hii hali unaiona hapa msikitini pangu hapa, hizi hapa.
Yeah.
Shehe, tumetumia muda mwingi sana kusema, kupiga kelele.
Okay.
Hiyo rangi tuliopiga majengo yote ndoo moja 150,000.
Okay.
Ndoo moja tumechanga kweli kweli.
150,000. Okay.
Mule msikitini tumeweka zulia, tulianza kuchanga, tumechanga mpaka kufika pale. Haya majengo naona yanang'aa, ni michango, ni hivyo yani. Kwa mimi niliamua na watu wa kamati na madarasa na vijana kwamba tukomaeni nyumba ya Mungu ing'ae. Sawa, eh? Tuipambe nyumba ya Mungu. Hivyo hapo kila mtu bwana hapa mna wafadhili. Hatuna wafadhili. Ni midomo.
Okay.
Mimi nishasema hapa mpaka wakiniona sasa, shehe huyo bwana anachangisha msikitini huyo. Kwa nini? Tunataka ile nyumba ya Mungu ing'ae tupate mema kule kwa Mungu, sisi si tunapita. Lakini wenyewe sasa wanafurahi, mji umekuwa mzuri, majengo mazuri hivyo Lakini kwa kusema kelele kweli, hizi kanzu sisi muda mwingine tunafadhiliwa.
Ndio. Okay.
Sawa. Haya shekhe, njoo kuna kanzu, ndio unakwenda unapewa kanzu 50,000. Shekhe njoo kuna kofia. Hii kofia nimepewa juzi, hii unaoiona shekhe.
Okay.
Nimepewa haya hiyo shekhe. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi ya dini hivyo vitu lazima ukutane navyo, utapewa kidogo hivyo. Lakini
Maisha ya nyumbani labda umejenga, una mashamba kidogo.
sina mashamba, sina nyumba.
Okay.
Sina mashamba na sina nyumba. Na sidhani kama tutajenga kwa hali, kwa ajili ya Mungu, kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu, Allah akijalia. Unajua inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatul matin, Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Sasa sisi si mashehe, aya sisi tunazisoma. Kwa hiyo sisi Mungu katukataza kukata tamaa. Na mimi nina imani muda wowote najenga nyumba kubwa, lakini huu miaka mingapi inaenda, lakini akili yangu inatuma hata mimi mbona mwakani nitajenga. Mimi nilikwambia nimetiania mwezi wa 12 ninunue gari, lakini sina shilingi 10.
Ndio. Ndio.
Lakini nimetiania tena gari kweli, kwa sababu tunapata dhiki ile kutembea katika mahafla kualikwa. Na kutolea mfano, sisi kesho tuna mialiko mitatu. Kuna mama namtaja kwa wema, kuna Waislamu hapa Kwembe, kila tunapokwenda anatuazima gari, lakini sharti tuombe. Mpaka sasa jana tumekaa kikao, jamani tena aibu kuombaomba, aibu. Tuacheni, twendeni kwa nauli zetu.
Tulikuwa na siku moja ambako naomba nauli, tukasema labda shehe alikuwa katika kujishusha tu kawaida, anaomba nauli kweli, hana hata gari, basi hana hata nauli ile. Kumbe ni kweli kabisa, ndio maisha yenyewe.
Ndio uhalisia ule. Kesho nakwambia tunakwenda kwenye hadhara. Tunazo mbili, usiku mbili, Jumamosi mbili. Sasa huyo Muislamu kila siku utakuwa namuomba. Anayependa kuomba kila siku ni Mungu. Mungu ndo anakasirika asipoomba. Lakini wanadamu, japo yeye mwenyewe anaona, alituambia, mimi nafurahi mnavotembea na hii gari yangu, mimi najisikia raha, lakini ule moyo si unajua?
Ndio.
Yule mtu na mke, ile familia ile, unaona wema huo Tena ile gari ni wishi.
Ndio.
Pia. Bwana, sisi tunaondoka saa 2, saa 12 anaileta. Lakini sasa tunairudisha saa 9 usiku kwa sababu yule anafanya kazi, anaondoka alfajiri.
Mnaona mnapata soni.
Lakini utafanyaje? Sisi tunafurahi, tunakwenda na yeye anafurahi. Waislamu wengi wenye mji wenye magari wapo, lakini wana roho mbaya. Sawa eh? Na wenyewe wanasema huyu mama anawapa. Unajua katika dini kuna mijitu amwezi wote mkawa wema. Yaani hawa mashehe wanapewa gari wanajifanya wao nani, lakini tunawasili wao.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo huo ndo uhalisia, haya ndo maisha yetu tumeyazoea, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kama Walevi wanajenga majumba, itakuwa sisi mashehe. Kwani wale walevi wana nini? Sisi tuna nini? Lakini sisi tunajua kwamba kila kitu kina wakati wake, na inshallah tutajenga majumba kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo tunawaasa Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuipigania dini zao, watoe mali zao kwa ajili ya dini. Mwenyezi Mungu atatufanyia kila la kheri, kwa sababu ya maisha yanapita. Mimi 0719 24 99 94, naitwa Sheikh Hija. Pia twafanya dua, sio vibaya kutangaza.
Sawa.
Na twaomba Waislamu watuletee magari kwa ajili ya dini. 0719 24 99 94. Inshallah karibuni kwetu Kwembe inshallah.
Sawa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kabla ya kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.